Kazi safi Elizabeth. Na wanafunzi wa chuo kikuu cha Africa Nazarene wameandaa maandamano na kufunga barabara ya Olekasasi Ongata Rongai. Wanalalamikia kwamba katika siku za hivi karibuni magenge ya majambazi yaliyojihami kwa panga yamekuwa ikiwahangaisha na hata kushambulia mmoja wao vibaya. Mwaluse Meshak ametangamana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa saa kadhaa usafiri katika barabara hii ya Olekasasi kuelekea mji wa Ongata Rongai umetatizika. Wanafunzi hao wa chuo kikuu cha Africa Nazarene wameandaa maandamano ya amani wakitaka uwajibikaji wa maafisa wa polisi wa kituo hiki cha Olekasasi kuwapa ulinzi.
Power. We are given an ultimatum by kesho asubuhi. Whoever hurt Lawrence Kajana akuwe hapa ndani.
Wanafunzi hao wamedai kuvamiwa na kujeruhiwa na wahuni mara kwa mara wanapoelekea na kuondoka chuoni.
Our students being attacked, he was robbed with violence, and that is part of the reasons why we were radicalized to come to this point of having a peaceful march to the police station.
Lawrence Karanja, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza anayesomea kozi ya ualimu kwenye chuo hiki, amedaiwa kushambuliwa kwa kukatwa na upanga usoni siku ya Jumamosi alipokuwa akielekea chuoni.
And we hope as the Student Council that the statement is heard because we want action. And we pray that this action is going to be seen, because if we are talking of patrols, we want to see police vehicles doing patrols.
Madai haya yamethibitishwa na kamanda wa polisi wa Ongata Rongai Benjamin Kiprono na kuahidi kuwa watapata haki na usalama wao utapewa kipaumbele.
Nyiwe, during that attack hawakupiga mwanafunzi peke yake, walipiga na watu wengine wawili. Walishikwa jana na wamepelekwa kotini leo. Wakati Lawrence atatoka kotini, atatoka hospitali, pia atakuja record statement yake, apewe B3 pia achaze to incorporate kwa additional charge ya robbery against Kariuki. Sawa sawa.
Wakiwa wamebeba matawi na mabango, wanafunzi hao wameelekeza hamaki zao katika kituo hiki cha polisi na kuwapokeza ombi lao, huku wakitaka kilio chao kusikilizwa na kutafutiwa suluhu ya kudumu mara moja.
Already action has been taken And two criminals are in our custody and have already appeared in court today.
Number 2.
If they must be out late at night, be with a group. It's very important that they make responsible adult decisions to secure themselves as well. So it's a mutual responsibility.
Kwa sasa Lawrence Karanja ambaye ni mwanafunzi anadaiwa kushambuliwa anapokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Ni katika barabara hii ambako kunaaminika Lawrence alivamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana alipokuwa akielekea shuleni. Kwa sasa maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi. Mwaluse Meshak, Olekasasi, Kajiado.